Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So naendelea na application of probability density functions. Eh? So this time where we're going to apply it ni kwenye issues of population. So cool. Unajua in my third year project nilofanya ilikuwa inahusu mambo ya population enzi nasoma chuo kikuu. So let's do this now. Hii ni example 4, example 1, 2 na 3 zipo in the previous two tutorials. So example 4 inasema the population decay of a certain species of bacteria is defined by a continuous random variable x with probability density function huyu hapa, f of x is equal to t times e power negative tx, where x is greater or equal to 0, so essential. Prove that expectation of x ni sawa na t power negative 1, part A of the question. Part B, prove that variance of x is equal to t power negative 2. So tuanze na part A. So expectation of x tunajua ni sawa na x times the probability density function, we integrate, eh? So amesema x is greater or equal to 0, kwa hiyo ni 0 mpaka infinity. So probability density function ni t times e power negative tx. So let's prove kwamba huyu atakuwa sawa na t power negative 1. So expectation of x itakuwa sawa na integrate from 0 to infinity x times t e power negative tx dx. Yeah, so we're gonna use integration by parts here. Okay, integration by parts naikumbuka ilikuwa nasema udv sasa na uv v du. Yeah, hii ndo tutaitumia hii. Hii inaitwa integration by parts. So here I'm going to let u iwe sasa na xt, alafu dv iwe sasa na e power negative tx dx. Yeah, so to deal na hizo mbili kwanza in a fresh page. Okay, so u sasa na xt, differentiate u with respect to x nitapata t. Kimake du the subject, nitapata du ni sasa na nini? Ni sasa na t dx. Yeah, alafu dv sasa tumesema sasa na e power negative tx dx, eh? So integrate both side. Yeah, so I'm going to use u substitution. So I'm gonna let, au nitumie w substitution, let w sasa na hiyo negative tx, eh? So dw over dx ni sawa na negative t. So if I make dx the subject, itakuwa sawa negative dw over t. So upande huu unabaki na v, upande huu unabaki na e power w, alafu dx ni negative, so negative dw over t. So negative 1 over t toe nje, v itakuwa ni sasa negative 1 over t. We integrate e power w with respect to w, ambayo ni hiyo hiyo e power w, but w ni sasa negative tx, eh? Kwa hiyo v ni sasa na negative 1 over t e power negative tx. Unaweza ukaandika like e negative e power negative tx over t. So kiintegrate huyu napata huyu. So this one is v, this one is u. So turudi sasa kule kwenye by parts yetu. We've seen u tumekuja, I mean du tulikuja kupata ni ngapi? Hii t dx. So du ni t dx. Alafu v tumpata ngapi?
Ni hii negative e power negative tx over t. So v ni negative e power negative tx over t. So expectation now of x ni sawa na u times v, kwa hiyo ni negative xt e power negative tx over t, t na t by the way wanakufa, minus integrate v ni huyu negative e power negative tx over t du, du ni huyu t dx, t dx. Again t na t wanakufa, negative na negative inakuwa ni positive. So expectation of x itakuwa ni sawa na ngapi? So kwa hapa now, kwa hapa tunapata ni x negative e power negative tx jumlisha integrate e power negative tx dx. Ya kuintegrate huu tushafanya sasa zetu tulivyokuwa tuna deal na v na dv. So dv ni sawa na ule ambayo jibu lake ni hii negative e power negative tx over t. So hapa tunajua jibu sasa. Kwa hiyo maanake expectation of x ni sasa negative x e power negative tx jumlisha negative e power negative tx over t. So usahau sasa ilikuwa ni from 0 to infinity, eh? Nilikuwa nimezipotezea hapo kwenye integration by parts, ndio hivyo limits waga tunaziconsider kushamaliza kuondoa maintegral yote haya. So hii sasa manake expectation of x ni sawa na negative, niandike tu negative hivyo, si ndio? Alafu niweke hivi x e power negative tx, so hii ni 0 to infinity, so negative na positive ni minus, alafu tena tuna e power negative tx over t, hii ni 0 to infinity. So tuingize limits of integration now. Expectation of x itakuwa sawa na negative, so hapa tuna infinity e power negative t times infinity minus 0 e power negative t times 0. And then we have minus again. So hapa tuna e power negative t times infinity over t minus e power negative t times 0 over nini? Over t. Yeah, so 0 times any number is 0. Hapa sasa unaona hii e power negative t times infinity, eh? Hii sasa na 1 over e t times infinity. Hii ni sasa na approximately equal to 1 over infinity, eh? Ambayo ni approximately equal to 0. So hii ni 0 times infinity 0, na hapa ni 0 over t 0. So tunabaki tu na huyu negative na negative ni positive. Kwa hiyo expectation of x itakuwa sana positive. So we have e power negative t times 0 over t ambayo ni sawa na e power 0 over t ambayo ni sawa na 1 over t ambayo ni sawa na t power negative 1. So expectation of x ni sawa na t power negative 1. Hence nini? Hence proved. So that's part A of the question. Hence proved. Part B, prove that variance of x ni sawa na t power negative 2. Part B sasa. So onyesha kwamba variance of x ni sawa na t power negative 2. So sisi tunajua kwamba variance of x sasa nachukue expectation of x squared minus expectation of x yote squared, eh? So expectation of x tushapata ni t power negative 1. Shida ni huyu expectation of x squared. So tutafute expectation of x squared. So expectation of x squared Maana ni x squared times the probability density function integrate with respect to x. So remember x is greater or equal to 0, kwa hiyo ni 0 to infinity. So also remember probability density function ni t e power negative tx. Yeah, so let's do this one now. Hii expectation sasa of x squared itakuwa ni 0 to infinity x squared t and then e power negative tx dx. So again we are going to use integration by parts hapa, ambayo anasema udv sasa na uv minus vdu. Yeah. So our u ni huyu x squared t. So you can see if I differentiate u with respect to x nitapata 2x, eh? Kwa ni 2xt dx du hiyo. Alafu dv sasa ni huyu e power negative tx dx, eh? Ambaye ni sana yule tuliyempata saa zile, ambaye ni sana huyu, si ndio? Kwa hiyo baada ya kuintegrate we vitu kuja kupata ni negative e power negative tx over t. Kwa hiyo na hapa nao v itakuwa ni sawa na negative e power negative tx over t. So expectation of x squared itakuwa ni sawa na u times v. So this one is negative x squared t e power negative tx over t, eh? T na t again zinakufa, minus v negative e power negative tx over t times du, huyo hapa, eh? 2xt dx. So again t na t wanakufa. So what do we remain? Hapa tabakia negative x squared e power negative tx. Hapa ni plus plus integrate 2x times huyu dx. So expectation of x squared negative x squared e power negative tx plus, so we're gonna have 2x e power negative tx dx. So kumuintegrate huyu ndo shughuli, so tumtafutie peji yake. So tunataka tumuintegrate huyu 2x e power negative tx dx. Again we're gonna use integration by parts. So tunajua udv sasa na uv minus vdu. So this one is integration by parts. So I'm gonna let u sasa na 2x, so du hapa itakuwa ni 2 dx there. Alafu dv sasa itakuwa sasa na e power negative tx dx, eh, ambayo sana ile tulioifanya sasa zile hii, eh. Kwa hiyo v itakuwa ni negative e power negative e, negative e power negative tx over 2 over t. So hapa itakuwa ni negative e power negative tx over t. Kwa hiyo huyu sasa 2x e power negative tx dx itakuwa sasa na u times v, kwa hiyo ni negative 2x e power negative tx over t minus integrate v negative e power tx over t du 2 dx. So hapa inabaki plus. So 2 na t ni constant. Kwa hiyo huyu sasa 2x e power negative tx dx atakuwa sasa na negative 2x e power negative tx over t jumlisha 2 over t tunatoa nje, hapa ni negative. Yes, unaona hii v, eh? Negative tx kama kawaida. So hapa nabaki na e power negative tx dx. So ukijisahau kuweka negative hapo ukaendelea kushuka na kushuka na kushuka na kushuka, you're finished. So kuintegrate huyu ndo again ndo huyu ambaye jibu lake ni huyu. So hii sasa integral ya 2x e power negative tx dx ni sawa na negative 2x e power negative tx over t jumlisha toa sasa, maana itakuwa ni 2 e power negative tx over, so hapa kuna t na hapa kuna t, t squared.
So unajua huyu nikiintegrate nitapata negative e power negative tx over t, eh? So nikizidisha na hii 2 over t ndo napata negative 2 over t squared e power negative tx. Yeah. Hivyo. So you see this one now. This one ndo ukiintegrate hii ndo napata hii, eh? So tuiweke sasa hapa hapa, eh? Kwa hiyo expectation of x squared ni sasa negative x squared e power negative tx. So hapa ni minus 2x e power negative tx over t, and then minus again 2 e power negative tx over t squared. So kwa sababu ma integral yote yashaondoka now ni 0 to infinity. Manake hii sasa expectation of x squared itakuwa ni sawasawa na negative e. So hapa tutakuwa tuna x squared e power negative tx from 0 to infinity, alafu negative again 2x e power negative tx over t from 0 to infinity, alafu negative tena 2 e power negative tx over t squared from 0 to infinity. So tuingize now hizi limits of integration. So expectation now of x squared itakuwa ni sawa na nini? So kwa ile ya kwanza ile ambayo ilikuwa ni negative x squared e power negative tx, maana itakuwa ni negative, I mean negative iko nje, kwa hapo kutakuwa kuna alpha, eti alpha infinity squared e power negative t times infinity minus 0 squared e power negative t times 0. Alafu minus tena nikaweka nje. So e ikaaje tena? Ikawa ni 2 times infinity e power negative t times infinity over t minus 2 times 0 e power negative t times 0 over t. And then last but not least, minus, so this one is 2 e power negative t times infinity over t minus 2 e power negative t times 0, hapa ilikuwa ni squared, t squared. Yeah, hivyo. So remember huyu hapa tulisema is approximately equal to 0, kwa hiyo ni 0 0 0 kila mahali ambapo ipo. And then hii 0 times huyu 0 0, kwa hiyo anabaki tu huyu. So expectation of x squared ni sasa tu negative na negative ni positive, ni 2 e power negative t hiyo over t squared. So hapa negative na negative inakuwa positive, ndio maana hapa positive. So hii ni 2 e power 0 over t squared. E power 0 ni 1, so hii 2 times 1 ni 2 over t squared, ambayo sasa na 2 t power negative 2. Yeah, kwa sababu hii sasa na 2 times 1 over t squared. So 1 over t squared ni t power negative 2. So hii ni expectation of x squared. So expectation of x squared ni nini? 2t power negative 2. So hapa sasa expectation of x squared ni 2t power negative 2. Kwa hiyo variance of x ni sawa na 2t power negative 2 minus hii expectation of x ni t power negative 1 squared. So itakuwa ni 2t power negative 2 minus huyu ni kisquare inakuwa ni t power negative 2. Angalia tutorial ya index kwenye topic ya algebra. Hapa unachukua tu negative 1 times 2. So huyu minus huyu ni nini? T power negative 2. Kwa hiyo variance of x ni t power negative 2. This was part B of the question. Let me say what? Let me say hence proved. So see you in the next tutorial.